Amen. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Haleluya. Andika, God still hears. Mungu bado anasikia. Andika, Mungu bado anasikia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba kwa mapenzi yake anasikia. Yeye hutusikia. Anasema huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba katika mapenzi yake yeye hutusikia. Macho ya Mungu huielekezea kwa mtu mwenye haki, na masikio yake huelekezea kwenye kilio chao. Anasikiliza machozi na kilio chako ulicho nacho. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna mtu uko mahali hapa umeng'ang'ana siku nyingi kwenye tabu na shida unazopitia, ukiwa unaomba, umefunga yamkini, umejitahidi sana, lakini haujawahi kuona matokeo, haujawahi kuona majibu ya maombi yako, na umekata tamaa. Umesema kwamba yamkini Bwana hajasikia kile ninachosema. Huyu Mungu unayemwomba hasikilizi kilio changu, hayatazami machozi yangu, haangalii shida zangu, hajatazama dhiki yangu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, bado hajaelewa. Bwana siku zote yeye hukusikia wewe, yeye hukutazama wewe, yeye anakuelekezea masikio yake kwenye kilio na sauti yako, kama alivyomsikia Eliya, hata sasa anasikia. Alipomsikia Hana, na wewe anakusikia. Alipomsikia Daudi, na wewe anakusikia. Usife moyo, usikate tamaa. Bwana bado anasikia hata sasa. Yesu bado anasikia hata majira haya, na tulipo mahali hapa Mungu anasikia. Usione kuna mambo fulani yameshindikana kwako, yamkini umefukuza sana upate ndoa, lakini unakutana na watu wanakuchezea akili yako, wanachezea hisia zako, umekata tamaa, umesema yamkini Mungu hayupo, yamkini Mungu huyo hasikii, labda ni sanamu ndio maana hasikii, labda ni nadharia tu ya watu wanaongelea, tunasikia tu masikioni, sijawahi kumwona. Angekuweko angesikia kilio changu. Mtu wa Mungu, ninakuelekeza mahali hapa, Bwana anasikia, hata sasa anasikia. Habari za sikia za watu wa zamani alikuwa akitembea nao, alipomsikia Musa, aliposikia kilio cha wana wa Israeli, na wewe kilio chako anasikia, na wewe machozi yako anayaona. Yuko leo kwa ajili ya kukuvusha, yuko mahali hapa kwa ajili ya kuokoa, yuko sasa kwa ajili ya kuponya. Sema amina kama unanielewa. Yuko sahihi hapa ninapozungumza na wewe, yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufanyia jambo fulani. Yuko kwa ajili yako wewe uliye tayari kutoa sauti yako Bwana akusikie, kwa maana ameweka sikio lake mahali hapa, ameelekeza sikio lake mahali hapa, apate kusikia kilio chako, apate kusikia haja ya moyo wako, apate kuyaona machozi yako. Wewe mwenye haki, Bwana anakusikia. Kwenye haya maisha kuna mengi watu wanapitia, na kuna sehemu nyingi watu wamekimbilia wakitaka wapate msaada, wakitaka kuona wanasaidiwa na watu. Wengine wameenda mpaka kwa waganga ili wapate kusaidika, wengine wameenda kwa wagusi wakapate kusaidika, wengine wameenda kwa walozi wakapate kusaidika, wengine wameenda kwa mazikaombwe wakapate kusaidika, wengine wameshuka mpaka kuzimu wa shetani mwenyewe wakapate kusaidika. Kwa nini? Walisema